Juzi wakati nafundisha mwanafunzi wa grammar akaniambia, "Teacher, I've been wanting to ask this question for a long time." Kwa tafsiri ya nimekuwa nikitaka kuuliza swali hili kwa muda mrefu. Kimsingi sentensi hii sio sahihi, right? Lakini baadaye nikaifikiria nikasema hivi, kwa mtu ambaye anajua Kiingereza akitaka kusema kwamba nimekuwa nikihitaji kufanya kitu fulani kwa muda mrefu lakini hajapata muda wa kufanya, anaelezeaje hiyo situation? Kama unajua, acha kuangalia hii video sasa hivi, niambie hapo chini, alafu rudi kuangalia. Well, mimi nitaelezea hapa. Kama umekuwa ukiplan kufanya kitu lakini haukifanyi kutokana na labda uko busy haupati muda au mambo mengine mbalimbali, ukihitaji kumwambia mtu kwamba nimekuwa nikitaka kufanya hivi na hivi, inabidi utumie I have been meaning to, alafu unaweka hicho kitu mbele yake. Sawa, kwa mfano, I've been meaning to clean my car but I haven't got time, so I'm gonna clean it today. Sawa. Au unaweza ukasema I've been meaning to ask you how is the job going. Sawa. So hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kusema kama umekuwa ukihitaji kufanya kitu fulani lakini haupati muda wa kufanya hicho kitu. Tunga sentence down below in the comment section. Wale ambao walistop kuangalia video wakatunga sentence zao pia nitaziona. Nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.